Bwana, tumeshafika Meja Jenerali Isamuhyo. Hapa ndipo ambapo mchezo wa JKT Tanzania dhidi ya wananchi Young Africans utapigwa. Hivi ndivyo wananchi walivyowasili hapa Meja Jenerali Isamuhyo, na hichi unachokiona ni vibe la wananchi ambao tayari wameshafika hapa. Mambo yanakuwa ni mazuri kweli kweli, na huu ni msafara ambao wananchi wamekuja nao hapa Meja Jenerali Isamuhyo. Mchezo utapigwa majira ya saa 10 kamili za jioni. Bwana, tuko kwenye vibe la wananchi na hivi ndivyo unavyojionea. Kigoma kinapigwa hapa, mambo yanakuwa ni mazuri kweli kweli. Mimi napiga story hapa na wananchi wawili watatu niweze kujua wao wamejipangaje na mchezo huu wa leo. Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Shwari?
Shwari kabisa.
Naona vibe kama lote.
Naona vibe kama lote kwa sababu Yanga damu. Raha hizo unazipata Yanga peke yake.
Bwana, mnyama leo anakuombea usare tu ya toboa.
Haiwezekani. Haiwezekani. Sisi ndio wenyewe.
Uwezi ni kama mnaenda kuchonganishwa hivi na wanajeshi wenu.
Amna.
Hii ni vita ya wananchi na wanajeshi.
Hamna.
Sawa bwana, uko vizuri?
Niko fresh.
Timu ya wananchi naipenda Yanga, una jezi ya timu ya taifa bwana. Mbona kama mchanganyiko huu? Allan Okello Day. Ameingiaje kwenye jezi ya timu ya taifa?
Timu ya taifa ni nchi yangu. Lakini unaangalia kichwani, unaangalia na nyuma. Nimepiga Okello Day, nimepiga Yanga Day.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo nimeunganisha njano na njano na Okello Day.
Atoki paka atoke.
Bwana.
Kwa hiyo leo helikopta inapanda juu, inaangalia kombe inaelekea wapi, lakini wenyewe kombe wanaleta hapa kwenye jumba la maajabu.
Yanga ndo sisi, sio shida zetu. Linaitwa jeshi la wananchi. Linaitwa jeshi la wananchi.
Bana, angalia wananchi walivyopendeza bwana.
Hello, hello. Hizi hela unazipata Yanga tu,
Hatari. Cheki wananchi.
Peke yake.
kwingine hauzipati.
Kabisa.
Hizi raha unazipata?
Hizi raha unazipata Yanga tu.
Bwana, leo umepiga kinjunga wakati mliambiwa mvae miwani.
Hapana, miwani ipo kwenye pochi. Miwani wakati napokea lile kombe lile ndo muda wa miwani.
Kabisa.
Si unajua pisi zote nzuri tuko Yanga.
Kabisa.
Bwana.
Wanawake wazuri wote wako Yanga.
Bwana wewe.
Wenye shepu zetu, maana sio wenye shepu zao.
Tuko Yanga peke yao.
Na shepu kweli? Shepu lipo.
Tuna shepu zetu. Tuna shepu zetu. Mwambie mwana Simba atoke, mwanamke mzuri wa Simba atoke.
Unataka kusema
Wazuri, wazuri tuko Yanga.
wapo kula kina fete.
Wazuri we nani na wewe mchubuo ule. Nani si hiki natural.
Shepu yenyewe ya Kichina.
Kitu natural.
Shepu yenyewe ya Kichina.
We nani hakina mkorogo.
Kihitaji mkono.
Jamani, yani leo akihitaji hiki wewe hapa.
Mfano leo Okello anafunga leo, unampa zawadi gani yani?
Kaka, unajua nimeandaa tiketi. Unajua nimetoka Mbeya unavyoniona hapa. Nimetoka Tunduma Mbeya nyumbani.
Mbona umechangamka kama mtoto wa Sinza?
Kaka, Tunduma na yenyewe Sinza, Sinza kubwa ile. Si unajua niko boda mimi. Kwa mimi nacheza na madolari tu pale. Kwanza huyu mtoto Okello na dola zimejaa hapa hivi, natafuta ulinzi, sio muda mrefu mabodyguard watanilinda.
Umekuja nazo kwa ajili yako.
Na najua lazima yule mtoto mbili ananifurahisha. Mbili. Yaani sio moja, umemkosea. Hebu muombe msamaha. Muombe msamaha kwanza.
Mimi ni muombe msamaha Okello. Okello samahani bwana.
Bwana msamee bure Okello, mpe tatu tena lingine hilo. Kula chuma hilo.
Bwana, hawa ni wananchi Young Africans kama unavyojionea, vibe ni kama lote hapa. Msafara ni mkubwa kweli kweli, ukianzia mwanzo mpaka mwisho kule, mambo ni mazuri kweli kweli. Bwana, hapa Young Africans wametua hapa, watoto ni wazuri, watu wamejipanga, watu wamekuja hapa wamevaa, wamependeza. Kwa hiyo mambo ni mazuri kweli kweli, na hizi ni ripoti za Kishamba TV. Tuko hapa Meja Jenerali Isamuhyo nje ya uwanja, na kama unavyojionea dimba kwa mbali kabisa, unaliona hivyo, dimba kwa mbali kabisa. Mimi naenda kupiga story hapa na mtoto mzuri hapa, yuko hapa. Hatari.
Ndala.
Unasema
Utacha ndala
ni nani huyo kuacha ndara?
Huyo Kolo sio shida zetu.
Leo mpira unachezwa sehemu moja tu.
Wapi?
Mbweni kwenye majumba ya dhahabu.
Lakini KMC kule kuna mtu.
Kuna kitu.
Sawa, hao ni wananchi bado tunachukua maoni yao. Wenyewe wanasema aibu wataona wao. Wakina nani hao? Michezo yote 8 itapigwa muda mmoja majira ya saa 10 kamili za jioni. Sisi tuko nje ya uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, na hapa tuko kwa ajili tu ya kuweza kukupa kile ambacho kinaonekana nje ya uwanja. Msafara wa mabasi kutoka maeneo mbalimbali ulikutana pale Jangwani na hatimaye tumeshafika hapa. Mambo ni mazuri kweli kweli. Bwana, nitaenda kukupitisha kwenye kile ambacho kinachoonekana hapa. Sasa bwana, hapa ni Meja Jenerali Isamuhyo. Hapa ni Meja Jenerali Isamuhyo kama bango linavyosomeka hivyo. Mambo ni mazuri kweli kweli. Wananchi wataenda kufanya nini? Shangwe linaendelea hapa, vigoma viko hapa, hatari kweli kweli, watoto wazuri wako hapa kama wanavyojiita wenyewe. Yanga ndiyo sehemu ambayo ina piskali bwana. Hatari sana mambo.
Pa.
Uko vizuri bwana?
Yeah, niko vizuri.
Okello Day imetimia.
Of course, yeah.
Piga miwani yako safi kabisa.
Oh, umo. Umo.
Umewaka bwana.
Asante.
Okello leo akifunga na mwahidi zawadi gani?
Bwana leo akifunga sisi kama sisi tumeahidi kumtoa Dina, lakini mimi kama mimi nimemtafutia mke. Unaona utakuwa mshenga.
Kwa nini sio wewe?
Mimi si nimemtafutia mke.
Kwa nini wewe? Kwa nini sio wewe?
Wewe ndio utakuwa mshenga. Ah, kwa nini sio mimi?
Kwa nini sio wewe? Pasi unaitupa mbali wakati upo.
Bahati mbaya bwana. Sijui niseme I'm taken.
Tayari. Asubuhi tu.
Bwana. Acha tu ndugu yangu.
Haujutii?
Kuna namna lakini ndio hivyo I'm taken.
Ujilaumu laumu.
Amna.
Leo amna leo JKT anakufa ngapi?
Amna tunampiga 3. Lakini wakichomoa tunampa 5.
Sawa bwana, kila la heri.
Thank you.
Uko vizuri.
Asante.
Sawa. Bwana, hilo ni vibe la wananchi kama unavyolisikia hivyo. Tuko nje ya uwanja Meja General Isamuhyo hapa, na kama unavyojionea wananchi ni wengi kweli kweli. Unalikumbuka lile jumba jeupe lile? Unalikumbuka lile jumba jeupe lile la wananchi ambalo walifanya makazi yao kwenye mechi dhidi ya mtani wao Simba Sports Club. Basi tutakuonyesha hapa muda si mrefu na taarifa zinasema kwamba leo mwananchi pia amefikia hapo hapo. Ni wapi? Jumba ndo hilo hapo bwana. Humo ndimo mwananchi amepiga kambi humo. Mambo ni mazuri kweli kweli bwana. Hili jumba jeupe ndilo ambalo alipata goli mbili kwenye mchezo wa mtani wake Simba Sports Club ambao uliisha kwa goli 2-2. Sasa leo wananchi wamekuja kujikumbushia na makazi wameyaweka humo. Je, wachezaji watatoka humo au mambo yatakuwaje? Mambo, upo kwenye jumba jeupe.
Poa. Nipo kwenye jumba jeupe.
Uko vizuri lakini.
Asante.
Bana, sioni miwani. Na leo ni Okello Day.
Miwani. Sijui kwamba miwani nimeitupia wapi, si unajua vibe leo.
Umetupa tena. Sawa bwana. Bwana, hao ni wananchi ya Afrika kwa hapa. Vigoma vikiwa vinaendelea hapa. Utafikiri kama vile tayari ubingwa wameshauchukua. Lakini nikwambie tu hii ni kabla ya mechi. Watu wanakuambia hao ni Yanga bwana. Hatari kweli kweli bwana. Hapa ni sherehe mwanzo mwisho, hapa ni vibe mwanzo mwisho. Wananchi wako hapa wakiwa wametanda kweli kweli. Sijaiona jezi hata moja hapa ya JKT Tanzania, sijajua ni kwa nini wananchi wametawala hapa, na huu ni mchezo ni wa JKT dhidi ya Young Africans, lakini JKT sijaiona jezi yao hapa hata moja, na maana hawana mashabiki ama muda ni bado. Subiria kuona. Mimi naitwa Morris kutoka hapa nje ya uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, na hii ni Kishamba TV, na nyuma ya kamera niko na director Moji.